Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Profesa Siza Tumbo amevitaka vyama vya ushirika kutengeneza mazingira ya ushawishi kwa wananchi kujiunga na vyama hivyo, kwani suala la ushirika ni jambo la hiari. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kongamano la tafiti za ushirika ambalo limeandaliwa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika jijini Dodoma, Profesa Tumbo amesema watu wanaolazimishwa kujiunga na ushirika huwa ni mwiba mchungu kwenye vyama hivyo.
Kuna hali fulani ambayo tunataka kulazimisha watu wawe ndani ya ushirika, na saa nyingine sasa ukishawalazimisha wakiwa ndani ya ushirika, wanakuja kuwa mwiba ndani ya ule ushirika, wanauharibu ule ushirika. Naamini kuna ushirika ule wa TANESCO ule nahisi ni wa hiari ule. Ni ushirika. Sitaki kutumia neno SACCOS, sasa nataka kutumia neno ushirika tu leo. Nahisi ule ushirika ni wa hiari. Na kuna ushirika wa wapi tena? Wa ELCT SACCOS. Kuna ushirika mwingi tu ambao ni mzuri, unafurahisha. Na kwa hiyo tujitahidi kuendeleza ushirika wa aina hizo na sio ule wa kulazimishana. Serikali itatafuta njia zake kwa hawa watu ambao hawamo ndani ya ushirika nao waweze kujumuishwa kwenye uchumi, lakini sio waende wakatuharibia ushirika. Lakini vile vile tuna naibu mrajisi, kazi yake ni uhamasishaji. Kwa hiyo watu lazima wahamasishwe waweze kujiunga kwenye ushirika. Hatusemi kwamba mtu asiyetaka ushirika akae nje, lakini lazima tumhamasishe. Lingine ambalo linaleta shida ni pale tunapoona kama ushirika ni fursa ya kuwa matajiri, ingawa ndani ya mioyo yetu hatuna nia na ule ushirika. Na hili nalisema, nachukulia mfano wa mradi wetu wa Chinangali. Mnafahamu tunavyohangaika nao wa zabibu. Tunajikuta ndani ya mradi na miradi mingine kama hiyo, tuna watu wasio na nia ya dhati ya kuwa wana ushirika, wanakuwa wameshajiandikisha ndani ya ushirika, wamo ndani mle, baadaye mambo hayaendi. Sasa ni namna gani tutafuta njia ya kuhakikisha wanaobaki mle ni wale watu wanaotaka ule ushirika, na wale wasiokuwa wana ushirika halisi tunaweza kuwatoa.
Kwa upande wake, mrajisi wa vyama vya ushirika ambaye pia ni mkurugenzi wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini, Dr. Benson Ndiege, amesema kuwa kongamano hilo la utafiti ni fursa katika kupata utatuzi wa changamoto zinazoikabili sekta ya ushirika nchini.
Lengo la kuwa na kongamano hili ni katika ile mikakati yetu ya kufufua, kuboresha na kuimarisha ushirika ndani ya nchi yetu. Ripoti zilizopita, kwa mfano ripoti ile ya marehemu Sir George Kahama imetoa changamoto za ushirika, lakini muda mrefu, mwaka 2000, leo tuko 2021, miaka 20. Inawezekana hapa katikati tumepata solution, tumepata ufumbuzi wa zile changamoto zilizoibuliwa. Changamoto hizi zilikuwa kama uongozi mbovu kwenye vyama, wizi, ubadhilifu, uelewa mdogo wa wanachama wa vyama vya ushirika, ushirika kutoenea kwenye sekta zingine, kubaki tu kwenye kilimo, na zingine ziko hivyo. Sasa leo ni miaka 20, tunatakiwa sasa kwenye kongamano hili tuanze kupata picha kwamba inawezekana zile changamoto zilizoibuliwa wakati ule wa awamu ya tatu zimeshaisha. Sasa tunaingia kwenye changamoto zingine, au hata zile zilizokuwepo hatujawahi kutoka huko, na sasa tunafanya nini ili tuweze kutoka huko na kuweza kufufua ushirika. Kwa hiyo tafiti hizi na majadiliano haya yatatupa hiyo picha kwamba sasa hivi changamoto za ushirika ni zipi, na sisi tutakuwa kwenye position ya kusema ni yapi kama serikali ambayo tumeyafanyia kazi, ni yapi ambayo tunaendelea kufanyia kazi, ni yapi ambayo tutakuwa tumeyapata hapa kama ni vitu vipya kabisa tunavyotakiwa kuvijua kwa wakati ambao tutakuwa tunaendelea na kongamano hili.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba baada ya kongamano hili kutakuwepo na mabadiliko makubwa kwenye sekta yetu ya ushirika na maendeleo ya wananchi.